Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Jioni ya leo tena niko hapa na niko na somo ambayo nitaenda kuwaletea, na somo ambayo nitaleta kwa siku ya leo itakuwa tena somo kuhusu yai. Kuna somo ambayo nilikuwa nimetoa hapo awali kuhusu somo la yai, lakini ile somo lilikuwa ni la kama unataka kuvunja mahusiano ukitumia yai. Na nikaeleza vile utachukua ile yai, uliandike majina yao husika, na ukishamaliza unachukua ile yai unalivunja. Sasa kwa leo nitaenda kuzungumzia kuhusu somo la yai, vile vile kuvunja mahusiano, ama kama hii pia ni ile kama unatakia mtu mabaya. Mara mbili nitazungumza kuhusu kama unataka kuvunja mahusiano ya mtu ama kama unataka kumharibia mtu maisha. Kwa hivyo kwa mfano nataka kuvunja mahusiano, nimechukua wahusika wangu ndio hawa. Nimechukua yai langu hili, yai hili hapa. Na hili yai nimeandika jina hapa, nimeandika John na Angela, watu wawili. Sasa unaandika hapo jina la John na Angela, alafu katika hilo yai utaandika unataka wafanyike nini. Sasa hapa nimeandika nataka wapigane, nataka mahusiano yaishe, nataka wachukiane katika hayo mahusiano yao. Hiyo ni ya kwanza, nataka kuvunja mahusiano. Haya. Ya pili, kama unataka kutumia ili yai pia kuharibu maisha ya mtu, utachukua tena ili yai, utaandika jina la mtu. Kwa mfano sasa hapo utatumia tu kama ni Angela, utaandika jina la mtu kama ni maybe anaitwa Angela John kwa mfano. Tumesema toa tu mfano. Utaandika ile jina la Angela John, alafu utaandika kwenye ile yai pia vile unataka wafanyane. Kwa mfano, utaandika jina huyo mtu useme unataka maisha yamuharibikie, unataka achukiwe, unataka ahangaike, unaandika katika ile yai. Sasa tofauti ya hii ripoti yetu ya leo ni kuwa ili yai tukiandika hivi, kama utakuwa unataka mahusiano yavunjike ama utakuwa unataka kumharibia mtu maisha, unachagua moja. Kama kumharibia mtu maisha unaandika kwa sababu yai ni dogo. Sasa kama utakuwa unataka mambo mawili utachukua mayai mawili kwa mfano. Mimi unataka kuvunja mahusiano ya mtu, utachukua ile kwanza uandike kuvunja mahusiano ya mtu, uandike mambo ambayo unataka. Ukishamaliza utachukua yai la pili, useme sasa hilo ni la kufanya nini? La kumharibia mtu maisha. Utaandika jina la ule mtu, umwandike vile unavyotaka afanyike, kama unataka hangaike, kama unataka vile unavyotaka tu maisha muendee vipi, unaandika kwenye hilo yai lako. Sasa kwa leo hili yai tukishamaliza kuandika haya mambo yote, unatakiwa uende kwenye mti mkubwa. Kwa mfano nimekutoka nje leo kwa sababu nilikuwa nataka kuonyesha. Sasa unafaa uende kwenye mti mkubwa, kama vile leo mimi nimetoka huku nje. Tutaenda kwa mfano kama kwenye mti huu. Kuna mti hapa. Huu hapa. Sasa utaenda kwenye mti kama huu hapa mkubwa. Ngoja nisongee karibu muone. Sasa utaenda kwenye mti wako mkubwa kama huno hapa hivi. Naona. Na tukifika hapa, unatakiwa kitu ya kwanza kabla ufanye chochote na ile yai, unatakiwa kuomba ruhusa huu mti. Unasema mimi nimekuja hapa kwa huu mti na naomba ruhusa, manake niko na shida, na shida yenyewe ni kuwa nina mtu. Kwa mfano sasa kama unataka kumharibia mtu maisha ama unataka kuharibia vile umesema unataka kumvunjia mtu ndoa yake ama mahusiano yake, utaomba ruhusa kwenye huu mti useme mimi nimekuja hapa na nina jambo kuhusu huyu Angela kwa mfano. Nataka maisha yake vile tutakuwa, yani unasema ile mambo ambayo umeandika kwenye ile yai hili hapa. Sasa mimi nimekuja hapa maana nataka huyu Angela mambo yake yamharibikie, maisha yake yamharibikie, wachukiane ama achukiwe. Haya, kama itakuwa ni kuvunja mahusiano ya mtu, utasema mimi nataka sasa huyu Angela ndoa yake ivunjike, kwenye nyumba yake kukose amani. Vitu yani unasema ile mambo utakuwa umedhamiria kwenye ile yai lako. Alafu kwanza tumesema unaomba mti ruhusa, unaomba ruhusa. Sasa mimi nimekuja hapa niko na shida hii. Tukishamaliza tutachukua ile yai karibu na mizizi hapo. Unaona hapa? Utachukua ile, utafuta mahali kama hapa, utachimba na utazika ile yai. Unatafuta mti, huu mti unaona vile ulivyo mkubwa. Sasa unatafuta mti mkubwa kama huu vile ulivyo mkubwa. Alafu unachimba mahali hapo, unachimba hapa, kisha maliza unafukia ile yai ndani. Na hapo tutakuwa tumemaliza shughuli yetu. Na nakwambia nataka mlete mrejesho. Utaona mambo yataenda kufanyika kwa huyo mtu. Sawa sawa. Kwa hivyo nimeeleza kuhusu jinsi ya kutumia ile yai. Na ingawa somo langu la leo ni kidogo, lakini nadhani mtakuwa mmelielewa. Kama kutakuwa kuna mtu ambaye maybe kuna maswali atauliza kwenye comment. Lakini natumai mmeelewa hili somo, na nawatakia jioni njema ama siku njema kulingana na mahali ambapo mupo. Na nashukuru sana kwa kuwa wale mnifuatilia video zangu, wenye mafans wangu, wanafunzi wangu, na nasema asanteni, shukran, kwaheri.